Ninaishi kwa hofu sana, Padre Kitima. Hii ni story ambayo imewekwa na Jambo TV, ambapo ameweka hii hapa video ikimwonyesha Padre Kitima akiwa anazungumza hapa, na wakaandika ninaishi kwa hofu sana. Hayo ni maneno ambayo yamezungumzwa na Padre Kitima. Sasa wameandika katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padre Dr. Charles Kitima amemshukuru aliyekuwa naibu katibu mkuu wa baraza hilo Padre Dr. Chesco Msaga CPPS kwa kuwa msaada wake hata pale ambapo yeye kwa maana ya Dr. Kitima alishindwa kwenda baadhi ya maeneo kwa sababu ya hofu aliyonayo ya kuzurika. Padre Kitima ameyasema hayo jana Disemba 19, 2025 wakati akimtambulisha naibu katibu mkuu mpya wa baraza hilo Padre Dr. Faustin Furaha wa jimbo la Katoliki Moshi ambaye amechukua nafasi ya Padre Chesco Msaga CPPS aliyochaguliwa kuwa katibu mkuu wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Kristo duniani. So nanukuu hapa, kwa mfano mimi sasa hivi ninaishi kwa hofu sana, lakini yeye hana hofu, amesema Padre Kitima. Aidha amedai kuwa hofu hiyo anaipata kwa sababu kuna watu wanataka kumteka, akidai pia wanataka kumuua. Kwa hiyo ndo hivyo Padre Kitima amezungumza. Kwa hiyo msikilize hapa vile ambavyo alikuwa anazungumza.
Kwangu imekuwa furaha kubwa sana kufanya kazi na Baba Chesco, na kwa kweli ana utii wa ajabu. Father Chesco hajawahi kuniambia hiyo sifanyi. Na mimi nakuwa na makazi mengi kweli, unampa hii hii hii. Hajawahi kuniambia Father sina nafasi leo hiyo sifanyi. Atafanya kazi unazompangia au kazi anazopangiwa na rais wa baraza, na bado atatimiza na majukumu yake mengine. Baba, tunaomba hiyo roho uendelee nayo. Asante sana. Kwa kweli hakunipa ugumu wa kufanya kazi, na tumefanya kazi vizuri sana sana sana, na nimefarijika sana kuwa na mtu ambaye anakuwezesha kutimiza majukumu yako vizuri. Na hata kama nilimpa kazi ngumu, na anajua mimi sikuwahi kumsaliti na yeye hajawahi kunisaliti. Hata kama nilijua ili tumelifanya wote, lakini kama ilibidi mimi nibebe msalaba nilibeba. Kwa mfano mimi sasa hivi naishi kwa hofu sana, lakini yeye hana hofu. Mimi naishi kwa hofu, natafutwa, sijui ni uawe, sijui tu gani. Lakini Father yeye ana amani kabisa. Namtuma bwana, hebu nenda mjini bwana, unajua mimi niko natafutwa bwana, hebu nenda, nisije nikatekwa. Pole sana kijana, ndio maana ulifukuzwa hapa. Tulihisi wewe ni wale wasiojulikana. Sababu alishafika hapa kuniua, lakini baba hakuwa na wasiwasi, aliendelea na kazi. Kwa sababu tuna namna yetu ya kufanya kazi. Kwa hivi Baba Padri, nakushukuru sana kunisaidia licha ya magumu niliyokuwa nayo, lakini hukukata tamaa, hukuogopa kufanya kazi zangu. Hivi juzi alienda kumzika Mama Jenista, mimi niliruhusiwa kwenda, lakini nikashauriwa na watu usiende. Basi nikaache, nikamwambia Father nenda, akasema yeye atajua mwenyewe, yeye hawezi kuzua. Basi Baba Padri, nakushukuru sana.